Hii ni kamati ya Bunge ya Uwekezaji. Kamati hii imefika katika mradi wa nyumba 100 hapa Chamwino. Ni nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, ziko katika magorofa. Lengo la kamati hii kufika hapa Chamwino ni kutaka kujionea utekelezaji wa mradi huu jinsi unavyoendelea na kupata maelezo mawili matatu kutokana na utekelezaji wa mradi huu unaotekelezwa na mkandarasi namba 1, Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa ni Chamwino. Mengi utayasikia mara baada ya ujio wao katika eneo hili.
Leo kamati yetu ya kudumu ya Bunge imetembelea miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Dodoma, tukianzia Chamwino na sasa tuko hapa Chuo Kikuu cha Dodoma Iyumbu, na tumeona namna ambavyo inatekeleza miradi hii zaidi ya nyumba 1000. Tumeshuhudia kwamba nyumba 404 kwa awamu ya kwanza zimeanza utekelezaji na zipo katika awamu tofauti tofauti, zipo katika asilimia tofauti tofauti, zaidi ya asilimia 60 kwa pande zote mbili. Upande wa kule Chamwino ni magorofa na huku ni nyumba za kawaida ambazo zitauzwa, lakini upande wa Chamwino tumeona kwamba zitapangishwa. Na niwapongeze sana watendaji, kwanza uongozi wote wa Shirika la Nyumba la Taifa, nikianzia na mwenyekiti wa bodi na bodi yake yote na mtendaji mkuu wa shirika hili na wafanyakazi wote kwa kazi ambayo wameifanya vizuri. Tunasema seeing is believing, kuona ni kuamini, na kamati ya kudumu ya Bunge imeona yale ambayo tumekuwa tukiwahoji pale bungeni. Na tumeona pia changamoto, licha ya mafanikio ya makubwa, tumeona pia changamoto kwamba shirika linadai fedha na linadai fedha kutoka kwenye taasisi za serikali hususan halmashauri ambao walienda kujengewa nyumba kwa ajili ya ama majengo ya uongozi kwa maana kwamba ofisi, lakini zingine zilikuwa ni nyumba kwa maana ya kuishi watumishi. Lakini baadhi ya halmashauri zimeshindwa kutekeleza mikataba ambayo waliingia na shirika hili la Nyumba la Taifa. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kwamba fedha zinazotumika kujenga miradi hiyo ni za serikali. Wanaposhindwa kurudisha fedha na hatimaye Shirika la Nyumba la Taifa linavunja mkataba na kuanza kufanya biashara upangaji ambayo haikuweko, inakuwa si makubaliano ya mkataba na zinakosesha baadhi ya halmashauri ambazo zina uhitaji wa kujengewa nyumba hizo. Lakini kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri na kurudisha fedha ambazo zilijengewa nyumba hizo, nazipongeza sana. Kwa huo ni wito wa kamati. Lakini pia kwa kuwa shirika lina nyumba katika maeneo tofauti tofauti mbali na zile taasisi za serikali, kuna baadhi ya maeneo kuna majengo ya vitega uchumi ambayo pengine kipindi hicho au maeneo hayo tafiti zilionyesha kwamba zitafanya vizuri, lakini mara baada ya kujenga au kujengwa kwa majengo hayo hazikuonyesha kwamba zitafanya vizuri. Kwa hiyo zipo tu. Sasa nitoe wito kwa shirika hili la Nyumba la Taifa kwamba waanzishe kikosi kazi kitakachoshughulikia kwenda kukusanya madeni yote ili fedha hizo zitakapopatikana zije kusaidia kujenga miradi kama hii badala ya kwenda kukopa benki.
Kwanza nitoe pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa miradi ambayo tumetembelea. Tumeanza kwenda nyumba zilizopo pale Chamwino, nyumba 101, tumeona zimefika asilimia 60 mpaka 80 za utekelezaji na miradi inakwenda vizuri, ni uwekezaji mzuri. Lakini kwa muda huu tuko hapa Iyumbu ambako kuna mradi wa nyumba 300 ambako wanakwenda vizuri, nako nyumba nyingi ziko asilimia 60 mpaka 80 wanakwenda vizuri. Ni uwekezaji mzuri wa bilioni 21, na sisi kama kamati ya Bunge ya Uwekezaji Mitaji ya Umma, jukumu letu moja kubwa ni kufuatilia fedha za umma zinakowekezwa na taasisi za serikali kwa ajili ya kupeleka huduma, lakini pia kuleta faida kwa serikali yetu. Hizi ni taasisi za serikali zinatakiwa zitoe huduma, lakini pia zitengeneze gawio kwa ajili ya serikali. Ndio maana tuko hapa kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumejiridhisha ujenzi huu unakwenda vizuri kabisa.
Imani yetu na matarajio yetu tulivyoona kwenye makaratasi imetutia moyo baada ya kufika field. Kwa hakika kazi inayofanyika ni kubwa na shirika hili ni kama limezaliwa upya. Utakumbuka wakati tunaingia na serikali ya awamu ya tano, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya PAC, tulibahatika kwenda kukagua miradi mbalimbali.
Lakini kulikuwa na sintofahamu nyingi sana. Leo tumepata ripoti ambayo kwa kweli sisi kama wasimamizi wa mitaji ya umma tumepata matumaini ya kwamba shirika sasa limefufuka, limezaliwa upya, miradi mnaiona inatekelezeka kwa kasi, lakini gharama yake ni kidogo sana, na hii ndio tija tunayoitafuta. Tuwe na miradi mikubwa yenye uwezo mkubwa, lakini inayotumia gharama nafuu. Leo mtu akwambia anajenga takriban nyumba 1000 kwa shilingi bilioni 20, na sasa tunakaribia nyumba 400 na kitu hapa. Ni matokeo makubwa sana, na hii ni uzalendo wa hali ya juu shirika hili linafanya sasa, na imani yetu kwa kweli tunasisitiza kwenye matumizi mazuri ya fedha za umma, hata pale wanapoenda kutafuta mikopo iwe ni mikopo inayozingatia riba nafuu, na hiki ndicho wanachokifanya National Housing sasa. Na swala pili tumeangalia kwenye maeneo wanayowekeza yanatija kwa wananchi, ni maeneo ambayo nyumba zake zinaweza kuuzika kirahisi. Mimi niliwahi kuwa mjumbe wa PIC, tulienda pale Victoria, nyumba moja ya kawaida sana ilikuwa inauzwa karibia shilingi milioni 500 bila kodi. Sasa haya mahitaji tunayoyaona hapa, nyumba tulizoziona kule Chamwino na hapa, unaona kabisa hizi ndizo nyumba ambazo wananchi wanakuwa na uwezo wa kuzinunua kwa haraka na kupunguza ukali wa maisha na kuwapunguzia mzigo wa kila mtu kuwa mjenzi. Na hii ndio hasa kazi ya shirika hii inayofanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wamefanya kazi nzuri, wanahitajika kuendelea kutiwa moyo, na tunaona shirika sasa limetoka kwenye kutengeneza hasara, sasa linatengeneza faida. Na sisi matarajio yetu ni kuona shirika linakuwa zaidi, na makampuni tanzu yaliyoanzishwa humu ndani yanasaidia sana katika kuporomosha ujenzi wa gharama, na hatimaye nyumba za gharama nafuu zinajengwa. Sio nyumba za gharama nafuu kwa maana ya nyumba rahisi, ni nyumba zenye ubora lakini zinajengwa kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba shirika litaendelea kukua, litaendelea kutengeneza faida na itakuwa linapeleka gawio zuri kwa serikali ukilinganisha na miaka iliyopita nyuma.
Tumepata fursa kama kamati baada ya kujadili utendaji wa shirika letu la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo tukapata fursa ya kuweza kutembelea miradi mikubwa ambayo inafanyika katika jiji la Dodoma. Tumekwenda Chamwino, tumeona mradi mkubwa ambao shirika inauendeleza takribani kwa 90% sasa umekwisha kukamilika. Lakini tumekuja hapa Iyumbu kuangalia tena mradi mwingine ambao ni mkubwa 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 sana, ambao kwa kweli kimsingi utakidhi mahitaji ya wananchi wa Tanzania ambao wana uhitaji wa nyumba, kwa sababu tumeona kuna nyumba za aina tofauti tofauti, ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo binafsi naona kwamba utakidhi mahitaji ya wengi kwa mahitaji yao. Kwa hiyo nilipongeze sana shirika la nyumba kwa mradi ambao wanaufanya, lakini pia niwahimize wananchi ambao wana uhitaji wa nyumba kwamba shirika la nyumba kwa kweli limejipanga vizuri kutekeleza na kuwasaidia wananchi kwa ujumla.
Kwa kweli baada ya ziara ya kamati ya kutembelea miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, tumeona hivi sasa shirika limeendelea kupiga hatua kubwa ya kuimarika kwa kasi zaidi, na hii ndio lengo na makusudi ya kamati, kwa sababu hapa kuna mtaji wa umma na lazima sisi kama kamati tuweze kusimamia kuona kwamba unakidhi mahitaji. Kwa hiyo tumefarijika kuona miradi ambayo inaendelea ambayo kwa kiwango kikubwa sana itasaidia kutatua changamoto ya makazi katika mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi, lakini vile vile utasaidia kuongezea mapato Shirika la Nyumba la Taifa. Rai yetu imekuwa ni kwamba shirika liongeza jitihada zaidi kuhakikisha kwamba linakusanya madeni yote ambayo yapo nje ili kulifanya liendelee kuwa na nguvu ya kiuchumi ya kuanzisha miradi mingine mingi kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu kwa hivi sasa tumeona ziko changamoto nyingi ambazo zinaikabili shirika kwenye namna ya ulipwaji wa madeni, na hivyo tumeshauri shirika lihakikishe kwamba linaweka miundombinu ya kisasa kabisa kutumia teknolojia ili kuweza basi kukusanya kodi hiyo, na tunaamini kabisa shirika hili likijengewa uwezo vizuri lina uwezo wa kuleta mapinduzi makubwa sana hasa kwenye sekta ya makazi. Tumeona miradi yao imetawanyika nchi nzima na inawagusa watu wa mbalimbali kwa rika tofauti tofauti. Kwa imani yetu kama kamati ni kwamba shirika hili litakuwa ni shirika kiongozi katika sekta ya makazi kuhakikisha kwamba kwanza linajiongezea mapato, lakini vile vile linawafikia Watanzania wengi zaidi nchini.
Siku ya leo tulikuwa na kamati ya uwekezaji mitaji ya umma Tumezunguka nayo katika miradi yetu miwili ya Chamwino na hapa Iyumbu. Wamekwenda na wamejionea wenyewe, kwa sababu wao wanaamini kwamba kuona ni kuamini, na kwa kubase kwenye hiyo slogan yao ya kuona ni kuamini, wamepita na wameona utekelezaji wa mradi huu. Kwa kiasi kikubwa kamati imetoa pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa kutokana na uwekezaji unaofanya, lakini pia kutokana na namna ambavyo kazi hii imefanyika kwa haraka kubwa, na wametuelekeza kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika katika muda, lakini kama kuna mambo mengine yoyote ambayo yanachangia kutokamilika katika muda, basi tutafute namna bora ya kuyatatua matatizo hayo na wenzetu wadau wengine ambao wanahusika nayo.
Ziara hii ya kamati ya Bunge ya Kudumu ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma inahitimishwa hapa katika mradi wa nyumba 300 eneo la Iyumbu. Hapa Iyumbu kuna nyumba za aina tatu. Aina ya kwanza ni nyumba zenye mita za mraba 120 ambazo zina vyumba vitatu na huduma mbalimbali. Lakini pia kuna nyumba zenye mita za mraba 100, hizi zina vyumba vitatu pia. Lakini sanjari na hilo, kuna nyumba zenye vyumba viwili zenye mita za mraba 75. Nyumba hizi zote zitakwenda kuuzwa pindi mradi huu utakapokamilika hivi karibuni. Kumbuka haya yote yanatekelezwa na mkandarasi namba 1, Shirika la Nyumba la Taifa. Daima Shirika la Nyumba la Taifa, tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.
Kazi bora kwa makazi bora.